MNYANDUE kwa hatua hizi tano mwanamke mwenye nyege mshindo aweze kukuheshimu na kuona wewe kwamba ni fundi wa mahaba. Na ni vizuri zaidi kuweza kufahamu kwamba ni vema zaidi mwanamke ambaye atakuwa na nyege mshindo asiwe amejichezea hapo awali kama unahitaji kuweza kumnyandua. Kwa hiyo kama mwanamke ameshajichezea hapo awali na anataka kunyanduliwa na wewe, fahamu ataweza kukuharibia hizi hatua kwa sababu atakuwa hana zile hisia za nyege mshindo. Kwa hiyo kama mwanamke hajajichezea na ana nyege mshindo, basi fuata hizi hatua tano ili uweze kumnyandua mwanamke ambaye atakuwa na nyege mshindo. Hatua ya kwanza kabisa ni hatua ya kupapasa matiti pamoja na chuchu. Hii pia ni mojawapo ya hatua ya kwanza ambayo unatakiwa kuitumia. Na pia hatua ya pili ni hatua ya kumla denda. Unamla denda ile la moto moto, yani kiasi kwamba mpaka anatetemeka. Kwa wale ambao wanaona kama denda ni uchafu, basi ni wapuuzi, kwa sababu furaha ya mapenzi ni uchafu. Kwa hiyo hakikisha unamla denda la moto moto, kwa sababu denda pia ni mojawapo ya hatua ambayo inaweza kumfanya mwanamke kusisimka zaidi. Na pia hatua ya tatu ni kunyonya kitumbua cha mwanamke kwa ufundi. Sio unanyonya kama unataka kutafuna, unanyonya kwa ufundi. Hii ni hatua ya tatu. Hatua ya nne ni kuchezea vidole, yani kutumia kidole chako, vidole vyako kuchezea kitumbua. Hii ni hatua ya nne. Hatua ya tano ni hatua ya kuburudisha mguu wako katika kitumbua cha mwanamke kwa ufundi. Na hatua ya mwisho kabisa ni kuanza kuingiza mguu katika kitumbua na kuanza kupampu. Na usipampu kwa papara, pampu kama wewe ni fundi. Usipampu kama vile unafukuzwa, pampu taratibu. Hizi ndizo hatua ambazo utaweza kumnyandua vizuri mwanamke ambaye atakuwa ana nyege mshindo. Na ukifuata hizi hatua na ukapampu taratibu, unabadilisha staili za hapa na pale, na ugeuza hivi, unageuza hivi, mwanamke lazima ataenjoy. Ikiwa huyo mwanamke hajazoea mapenzi ya rafurafu, kwa sababu kuna wanawake ambao wamezoea mapenzi ya rafurafu. Kwa hapa sizungumzia wanawake ambao wamezoea mapenzi ya rafurafu, nazungumzia wanawake ambao wana style ya mwanamke. Kwa hiyo kama mwanamke ana style ya mwanamke, ukifuata hizi hatua na nyege mshindo, I say atafurahia tendo la ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufahamu hilo. Kama unahitaji kupata ushauri wa video za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenye namba 0713 72 87 36. Naitwa Isaac Kanyanko.